Hi YouTube family, how are you doing? Welcome back to another episode of the Mwanikis.
Yeah.
Thank you for loving us. Your subscription and liking is a great support. Yeah.
Thank you so much for keeping it locked to our YouTube channel. Asanteni sana. Yeah, so we are grateful for the love that you have shown us in those days. Yeah, we have been up and down. We are sorry we have not been able to give you content for the last week. But here we are, pushing. Na leo tumekuja na moto moto. Yeah, vile tuliweka hako ka YouTube short, many of you walisema, si mtupatie video ya harusi, mtupatie video ya harusi, and here we are. So we decided tutaifanya na series. Yeah, tutaifanya na series. We begin with our journey yote, how we began, our introduction part, tukuje kwa preparation, tukuje kwa hizo vitu zote until the last minute. Tukishamaliza ndio tuwapatie wedding video part 1, part 2 and part 3. Yeah, so maybe today we'll do the introduction part, how we began, how to break the news. Yeah, so maybe today we'll do that and maybe part of our visiting our parents. Sindo? Yeah, so twende kazi.
As we begin with what? We began visiting my pastor.
Tulianza na kuambia. Yeah.
Then we went to visit your pastor. After that, they gave us a go ahead to go to our parents. Then we first went to my parents. Then from my parents went to your parents. And they agreed. So they agreed that if we bring our parents. So nikaleta
Unaenda mbio sana. So tukatoka kwa pastor, pastor wako. Ndio sasa after a week. Is it after a week or after a month?
It was just a week.
Yeah, tukaenda kwa my pastor because we were not in the same ministry. He was going to different ministry, I was in different ministry. So tulianza kwa pastor wake, tukaenda kwa pastor wangu. And then ndio the pastors wakatupatia go ahead. They prayed for us and they blessed us. Yeah. Na ndio sasa tukaenda kwenyu. So watu wengi maybe you confuse hapo kusema, should I go to side ya msichana kwanza or should we go side ya kijana kwanza? Okay, hizo ni regulations tu, si ndio? You can begin from either side.
Yeah.
But as we decided tuanze side ya kwenyu. Yeah, mimi nilihitaji kuona kwenyu kwanza nijue. Okay, it is always advisable uanze kwa kina kijana, si ndio? It is always advisable uanze kwa kina because the kijana is the head of the family.
That's not a must. Yeah.
Kijana is the head of the family, so you begin there.
You see where you get married.
You'll always begin your stuff from the man's side, from the man's perspective. So kila kitu yote tulianza from your side. Even visiting your parents tulianza from your side. Yeah.
So na kwa wale wenye wanaishi huku town hawana mahali. So wataenda kuona wapi?
Ati hawana nini?
Wale wanaishi huku town. Wazazi wako huku town, si kuna wale wanaishi huku town.
Yeah.
Ni kupeleka hapo kuona mahali wanaishi, maybe wanaishi kwa plot, hakuwa na ushago.
Kuna watu, okay, kuna watu wenye hawana ushago, but mzazi ni mzazi, unajua?
Itakuwa
Ukishaenda kuambia mzazi, akikubariki, akikupatia go ahead. But hiyo time ya when it comes to dowry, lazima kutakuwa na wazee. Hata kama wanaishi huku town, lazima ataita wazee, hata kama ni wawili watatu. Awaambie in our region this is how we do things. Yeah. And please note, when it comes to dowry, kila family inakuanga na how they do their stuff.
Wazee ndio peana msichana.
Wazee.
That's why they are called. Ndio peana msichana, msichana apeanwi na wamama. Huwa anapeana
Ati na wamama. You are trying to demean women.
No. Mzee upeana, msichana upeana na wazee. Uliona msichana anapeana na mama? Ama kuna shida imeingilia mahali, mwenye anatumangwa apeleke buzi ni nani?
Wazee. Wazee.
So that's their area they play in the community. So
Yeah, so kwa kila, before I forget, kwa kila region, you see, like us we are Kambas, but kwetu ni Makueni, kwao ni Kitui, how their dowry is paid is totally different from how dowry in our family is paid.
no.
Si ndio? Si hata nyinyi mlishtuka.
Hapana tu kushtuka. Ni vile mambo ya kufinyilia.
Mkapata things are no, si kufinyilia. Don't try to say ulifinyiliwa. Ni vitu tu kukua different. Like how things are done in Kitui, they are somehow different from how they are done in Makueni. You get? So yetu haikukua, yetu From the word go, God gave us favor. Yeah, if we can say God gave us favor. So the whole thing ilianzia October last year. Sindo?
Yes.
Yeah, now we get to the starting of the journey, how it all began. So tulikaa chini tukasema now we are ready kuanza hii kitu. Kaende kaende.
Watu wanauliza mlikuwa na pesa ngapi?
So No, not tutafika hapo kwa pesa. Tutafika hapo kwa pesa. But before ni wapeleke, but before we begin, ulikuwa umepropose, is it September?
Yes,
Ilikuwa September ama ilikuwa July? Ilikuwa lini?
I think it's around August.
August. So ilikuwa August, of which tulisumbuana. We will give you our content of how he proposed to me. But sasa because we are talking about something else, we will move on. But in one of the days we will tell you about how the proposal went down. So how it began, tukakaa chini, akasema he is ready, he now wants to go and see My parents.
Your parents.
Yeah. So October happens to be my birth month. So October 6th, I plan the birthday celebration and I involve my clan. So I called my aunties, I called my uncles, I called nephews and the nieces, I called my cousins. Nikawaambia niko na birthday, kujeni kwa boma to celebrate. Just a celebration. And na tukachinja no, Tukachinja mbuzi, tukachoma nyama, tukakula, tukakata keki.
Mbuzi.
Yeah, so jioni, because that was the intention of how I'll break the news now to the clan, because now of course I'm breaking the news to Shosho. Yeah, because that is story for another day. Mimi sinanga wazazi. So I was brought up in my uncle's place, the firstborn uncle. So that is now them that I call my parents. So that was a way of going to break the news to them, of telling them I have seen someone. Ama inaitwangwa somebody has seen me, ama ni mimi nimeona mtu.
Nimepata mtu.
Nimepata mtu. Ama nimepatwa.
Ah, nimepata mtu.
Nimepatwa.
Umepata mtu.
Sasa mimi ndio nimetafuta ama nimetafutwa? Si nimetafutwa.
Yote unasema umepata.
Yote unapata in general.
Eh.
So I went home, we celebrated. They didn't know kama nilikuwa nakuja ku break some news to them. Yeah. So I went home, we celebrated them. We had carried some gifts for them, mablanketi ya shosho, all those gifts. So them walifikiri ni kucelebrate. So when the celebration ended, si kuna wale maaunties wale wakubwa wakubwa wenye walibaki. So I approached them jioni kabisa. Nikawaambia, the main reason ya hii celebration haikukuwa just a celebration, but I have seen somebody who wants to marry me, who wants my hand in marriage. So they were like, "Allah, hiyo miaka yote, hiyo miaka yote we have never heard, we have never seen you with somebody, we have," yes, in like hata wao wenyewe walikuwa wanashtuka. So they asked me some questions. Unajua maauntie, they can really be hard on you. So wakaniuliza ni wa wapi, sijui nini nini, ni wa Nairobi, sijui nini nini, ama ni wale wenye hawana wazazi, all those things, ama ni wale wa Bon Town wenye ni they just use people's daughter and they go. So nikawaambia, we are planning to come home. Yeah. So vile after celebration nikakuja nikakwambia. Hiyo Sunday nikakuja nikakwambia, niliwaambia, and this is what they said. Yeah. So maybe ndio tumalizie hapo. In my community, if your mom hakulipiwa dowry, the person who is marrying you, no, the person who is marrying you has to pay the three goats for your mother, as in sasa for my mother ndio sasa tuendelee. So that is the challenge that we encountered, as in you encountered, si ndio? Because kwangu my mom hakuwa amelipiwa. My mom hakuwa amelipiwa, so mimi hakuna vile nitakuja kulipiwa, as in hakuna vile utakuja kunilipia kama mama yangu hajalipiwa. Una get sasa? So that is one of the challenge that we encountered during our wedding preparation. Yeah. So we had to settle hiyo deni, tulipie mama yangu ndio sasa We begin ours now. Yeah. So we finish all that and now here we are. We have been given go ahead. Nikakwambia sasa tumemalizana hiyo, sasa go ahead. Sasa ni wewe sasa.
Sasa
How did you do?
Side ya dowry.
As in sasa after umeshaambiwa you can now go on. Vile tumemaliza sasa hii sasa ya mama yangu. Sasa ni wewe sasa. Umeambiwa go ahead. Okay, before that tukaambiwa, my uncle akanipigia akaniambia we are supposed to, nikamwambia no, I told my uncle we are coming home. Akaniuliza na nani, nikamwambia with my fiance. Akaniambia no, kijana ajiongeleleangi. So we had to call parents tuwatoe all the way tukuje. So the first day of taking this man to my family, nilimpeleka na wazazi. Sisi hakuna siku tumeienda home tukiwa wawili ati during our dating period. So that was the first day yenye nilimpeleka home na sikumpeleka ama that was the first day kumuintroduce to my family, even to see my family members. That was the first day na sikukupeleka peke yako. So we had to connect wazazi watoke wakuje. Yeah, so maybe you can pick from there. Wewe. Yeah, so wazazi wake, we had to connect wazazi wake wakuje. Wakuje kwetu sasa, the first day of introduction. Yeah, so maybe anaweza tuelezea sasa hapo.
So hiyo siku tulipokuja na wazazi, ilikuwa siku ya kufanya urafiki, ya kujuana. So
No, it was introduction because it was the first day. Tulishikanisha mbili.
hiyo introduction ndio kujuana.
Yeah.
So introduction ndio kujuana. So ile kujuana tukakula pamoja, na hiyo siku sasa ndio tunaandikiwa dowry, ile mahari tutalipa.
Inafaa kukua, inakuanga
Ilikuwa tupewe baadaye, lakini tuka request because our distance mahali tunatoka ni mbali, from Kitui to Makueni it's far, not that close.
Yeah. Makueni.
So tukapewa hiyo list. Tulipewa list tukarudi nao. Hata tukajipanga, tukaweka siku ya kuleta mahari. Lakini sababu ya distance tulisema hiyo siku ya kuwapikia ndio siku tutaleta mahari, tutaleta kila kitu tumalize siku moja. Ikuwe next itabaki ni wedding. Na hiyo siku tumepangia, tukapea kila kitu ile tumepangia ndio wabariki msichana na ikuwe ile imebaki ni wedding. So tulipoenda nyumbani tukaenda tukajipanga. Mambo yale tulikuwa nayo ile hatukupata kwa hiyo list. Yenye hatukuwa na ile list tuliandikiwa kuna vitu hatukupata. Hatukuwa na uwezo. Ile tulipata tukakuja nayo. Hiyo siku ya dowry payment tulikuja Friday. So Friday night wazee wakaongea hiyo usiku, wakalala kama wameongea. Si tumekaa mahali hatuko na wazee. Wazee wakaongeleshana, wakaongeleshana, wakaongeleshana. Ndio wakubaliane, this is what we have, this is what you should give. Without this hatupeani msichana. So hadi ikafika mahali tukaitwa. Poitwa tukaambiwa tukate ndizi. At least walikuwa wamekubaliana sasa. Walipokubali tukapewa tukate ndizi tulishe hao watu wote, tukafungulia soda kila mtu akunywe. So hiyo ilikuwa namna hiyo.
Alafu pia kuna kuanga nyama hapo ndani kwa wazee. Liver.
Sasa hapo kabla hiyo kulikuwa hapo jioni tulipofika kulikuwa na ile mbuzi ya kuchinjwa. Ile kijana anaambiangwa akate shingo. Iko maanisha amemake a bond with
The family.
the family. So kijana alipokata mbuzi, anakata hiyo mbuzi akimwaga damu, ile msichana hafai kutoka kwa kijana. Ndio sababu unaonanga msichana, kama msichana ameamua kurudi ama kukataliwa, mbuzi inarudishwa kwa msichana. Mbuzi inarudishwa kwa msichana. Ile mbuzi ililetangwa. Unajua
Inarudishwa kwa msichana aje na iko kwa msichana already? As in, sasa mtu akiamua kutoka, msichana anachukua anakupatia.
Anachukua mbuzi, Anarudisha.
Anapatia.
Wanakuja wanachinja mbuzi.
Kwetu ni ronga mbuzi yole.
So ndio sababu unaonanga mbuzi moja ikichinjwa, hiyo moja inasimamia hizo zingine. So after hiyo kuchinja hiyo mbuzi, sasa kuchinja hiyo mbuzi ndio ulienda negotiation.
And maybe before uendelee,
Sasa wakana negotiate the whole night. Kabla niendelee, kuna kitu nasema.
Maybe before uendelee, watu wengi, many Christians husema ati dowry is not part of Part of ati wenye tumeokoka nini, dowry is not part of that. Eh? Wengine wanakuwa wanasema sijui nini nini. There is a lot of many things that are going on in church, zile zenye kuna vitu tu zenye hauwezi vunja. Unajua dowry is like tithe.
Sana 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 hizi church zetu za kuokoka.
Eh, hizi kanisa za kuokoka unaambiwa, "Oh, you should not do that," sijui mbuzi peleka, sijui nini nini, sijui don't, ati don't go kata hiyo mshingo.
Hizi zetu. So
So many of wengine walikuwa wanaambia Vincent, don't kata hiyo mshingo, ati
don't slaughter the goat.
hiyo kumwagia hizo zingine damu, sijui nini nini, a lot of things. Even
But paying dowry, even Jacob paid dowry for
even Abraham, yeah.
her two wives.
Even Abraham paid dowry.
So Abraham sent a servant to pay dowry for Isaac.
So yeah.
So I think in the Old Testament, dowry was paid.
Yeah.
I don't know this part, these today's people, I think they say their dowry was paid by Jesus.
Yeah, wanasema dowry. So unapata like many, maybe if I can say many, as in there is a lot of misguidance. Yeah. Kuna vitu tu principles zenye we can hata kama ni za Old Testament, we have to follow them.
Old Testament is a Bible.
Yeah, Old Testament is still part of Bible. So mtu akikwambia ati dowry, don't pay dowry, do you still don't pay tithe? Si unalipanga tithe? Na tithe siko Old Testament, it's still all the same. Yeah. So hizo ni vitu za changamoto zenye watu hupitia during hii season ya wedding preparation. Yeah, so sasa after that, after kukatia hizo zingine damu.
Asi mbuzi moja tumekata damu ya kumwaga damu. Hiyo ilikuwa sasa that's like an oath.
Yeah. Ni kiapo umekula.
Hiyo ni kiapo tumekula. Si mi peke yangu sababu hakuna kiapo ya mtu mmoja.
Lakini ukikata sikuwa.
Sasa after that wazee wakanegotiate, ndio sasa baadaye tukaitwa tukawapea soda, tukawapea maini, wakakula.
Hiyo maini tuliambiwa ina represent nini?
Mimi sikumbuki.
Na hizo masoda na hizo manini.
Sio ni wanyweshe sasa.
Hiyo ni kinywaji.
Wakulisha, sasa kuwakulisha sasa.
Oh.
Hiyo ilikuwa usiku. So ndio asubuhi. Asubuhi tukaingia ile ya kuwapikia.
Sasa kuwapikia sasa. Sasa hiyo ni kama ndio ilikuwa sasa our pre-wedding.
Yeah, sasa ilikuwa your pre-wedding sasa.
My pre-wedding. Ya my home.
So tukawapikia, ikifika kitu saa 7, so pre-wedding ikaanza after kula. Na pre-wedding ikafanywa, na sasa hiyo siku ndio msichana huwa, hiyo ni kama wedding, traditional wedding, kama traditional wedding ambapo msichana anapewa sanduku na that she's allowed, anaambiwa you are allowed now to marry, to get married.
Yeah, ni kama wedding. Anakuwa released, Yeah, una bless you, yeah, you get to be blessed by your parents. Yeah, so hiyo siku nilipewa briefcase na hapo ndani nikaambiwa ni pack my stuff zile zenye zinakuanga home. So I packed zile vitu zenye nilikuwa nimeacha huko, but of course hazikuwa mingi because nilikuwa nimeshakaa Nairobi. So of course hazikuwa mingi, so I packed zile vitu zenye zilikuanga home. So unakuanga umesha releasiwa na parents, go and prepare yourself to get married. So hata hiyo siku ukiolewa, hata hiyo siku kama you are not planning to do a white wedding, hiyo siku unakuanga umeolewa. So if in case of anything happens, and God forbid you die, you'll be buried in the other family. Yeah, so inakuanga ni harusi ya harusi. Yeah, inakuanga ni yeah, it's a wedding.
Ni harusi ya traditional wedding.
Yeah.
So now side ya harusi,
No, si tumalizie hapo then.
I think ifike hapo.
Yeah, that is briefly. Kuna vitu mingi zenye tumeskip because of time. So basically ni to just pray for favor ya God, because hii journey ya preparation, ya wedding preparation, especially ya dowry, hiyo husumbua sana. Because like kama vile tumesema, hata sisi tulipitia changamoto na maybe as you have heard, we have mentioned some of the challenges zenye tulipitia, because it wasn't easy kupitisha hao wazazi from traversing them from one county to another, and Kitui is not close. Kitui to Makueni is not close. So those are some of the challenges that we faced. We also faced some financial Financial zinaitwanga constraints ama zinaitwangwa nini?
Financial constraints.
Yeah, because kuwatoa huko, it is a challenge too, because you have to hire hiyo gari, yeah, a full day. Yeah, so it needs, basically it all needs the favor of God and people to stand with you. Kama vile tuliwaambia from the word go, you need support system ya watu wenye ni mature. Yeah, you need support system ya watu wenye ni already wamesha kuwa established in marriage and they know all these things. Hata kama si kukupatia pesa, they call you na wanakuambia it is going to be well. We are praying with you and we know this journey is not well. As in, we know this journey is tough, but you'll make it. Si unaona sasa sisi hapa we are sharing testimony with you guys because the grace of God has carried us. It was not easy, but God made a way for us. Yeah, so that is part one of our basically how we began our introduction part and part of our dowry payment. So next step that we'll be doing is our wedding preparation. Yeah, so see you then.
Bye.
Bye. Thank you for subscribing. Please, kama hauja subscribe, please subscribe to this channel. You will get to learn, to get inspired. Bye.